Huko mbio mbio, posti nimeiona, niko huko masokoni jamani, kuwafungia watu oda zao. Nikatoka mbio mbio, nikawa nasema nafika nyumbani, nawahi kufika nyumbani nije nirekodi. Haya, mmeona raha hiyo? Mmeona utamu wa baba akiitaka mimba? Yaani baba akiitaka mimba ni lele lele, nginja nginja, kia kia, wewe uogope. Haya, niwaulize ndugu zangu, waume zenu au kina baba Bakari, sijui kina Juma Bwengo, sijui kina Bakari Nondo, wanakujaga leba mkijifungua nyie? Au ndo niache? Au ndo niache yani usu? Haki ya Mungu, wanakujaga leba waume zenu mkiumwa malaria tu kuwasindikiza hospitali mtihani. Unamwambia bwana nisindikize, bwana usimwambie Mama Juma hapo rafiki yako akusindikize. Mama Juma yupi? Mama Juma ndo analala na mimi usiku. Mama Juma ndo nampa starehe. Nyie nachoka. Sikilizeni. Sikilizeni waambie. Raha. Raha naona mimi kuzaa za mwingine, mtoto wa mwingine, raha niipate mimi shangazi. Sijui mnanielewa. Shangazi ni kolele lele, mna furaha vipi? Umeona hiyo picha? Diamond anaonekana hapo alilia. Machozi hayo hapo, ukizumu hiyo picha vizuri unaona kabisa Diamond machozi hayo hapo maskini. Sasa hiyo ndo raha ya kuingia na mwanaume reba. Anaona ule uchungu unaopitia, anaona yale mateso unawapata kwa ajili ya kumzalia huyo nyau wake. Alafu baadaye aje alete nyuko nyuko vyako vyako, wakati anaona kabisa hapo leba jinsi mtu unavyohangaika, imagine. Haya, kina Baba Juma huko machokolani wanawasindikiza leba. Wakati tu mimba toka unaibeba mpaka mimba inafika miezi 9, wewe nakwambia hata ukitamani vichipsi vya buku mtu akununulii. Wewe ukitamani malimao tu ya 200 200, maembe sijui bolibo yale, mtu anunui. Wa baba jamani, mjifunze mbadilike. Diamond huyo hapo toka mkewe nani mpaka hivyo kaingia naye leba rere rere na machozi kama huko mnavyoyaona, mtoto wa mkaka wa watu, kaka yangu mwenyewe vichozi vimemlengalenga. Jamani, wanaume mbadilike, muwe kama hivyo. Mimi nimeipenda eti nimeona hii picha nakwambia nimeipenda, nakwambia nilikuwa nawafungia wateja oda zao, nikasema wateja nao vipi wananichelewesha. Nifike mimi haraka haraka niende Hebu ngoja nakuja jamani, nataka nile afu narudi kuzungumza na hii picha. Bado sijamaliza shangazi, niko lele lele. Sijui mnanielewa. Mniagize basi mnipe hizo oda na nyinyi. Mabalo hao 55,000 55,000.
Naam mtazamaji, bwana, mambo yanazidi kuwa moto huko mitandaoni. Ni kwamba leo bwana ni siku ambayo Diamond Platnumz ameamua kushare video pamoja na picha ambazo zimewashtua watu wengi sana. Picha hizi bwana zinadhihirisha kwamba rasmi tayari mtoto wa Diamond Platnumz na bibie ZUCHU ameshawasili duniani. Kwa maana ya kwamba bwana Diamond Platnumz na ZUCHU it's official tayari, ZUCHU ameshajifungua na mambo ni moto kweli kweli, sio kawaida. Kama unakumbuka vizuri bwana, siku ya juzi kulikuwa kuna ile baby shower ya ZUCHU, lakini baada ya baby shower ya ZUCHU bwana, ni kwamba kumbe ilikuwa zimebakia masaa machache tu ZUCHU kwenda kujifungua. Kwa taarifa ambazo tulizipata za ndani kabisa ni kwamba the next day, yani siku iliyofuata, ni kwamba ZUCHU bwana alikuwa yuko hospitalini kwa ajili ya kujifungua. Na taarifa ambayo imetufikia leo na imesambaa tayari katika mitandao mbalimbali na mambo mazito kweli kweli yameibuka baada ya taarifa hii kusambaa, ni kwamba habari bwana inasema kwamba Diamond Platnumz ameonekana akiwa yuko hospitalini, akiwa yuko leba pamoja na ZUCHU mwenyewe. Yaani kwamba Diamond akiwa yuko karibu kabisa na ZUCHU, wakiwa wamezungukwa na jopo la madaktari kwa ajili ya uzazi wa bibie ZUCHU. Bwana, hili ni jambo ambalo kiukweli limewafurahisha watu wengi sana kuona kwamba Diamond Platnumz bwana alikuwepo chumba cha upasuaji wakati ZUCHU anajifungua. Diamond Platnumz alikuwepo au alishuhudia ujio wa mwanae duniani akiwa na ZUCHU hospitalini, akiwa na muencourage awe jasiri kwa ajili ya kufanikisha swala hilo la kujifungua kwake. Bwana, hii ni moment ambayo ni very special kweli kweli, kuona kwamba Diamond Platnumz bwana yuko na upendo wa hali ya juu kwa ZUCHU, hususan katika wakati ambao anamuhitaji zaidi. Nazungumzia wakati wa kujifungua.
Diamond bwana tumemwona akiwa yuko hapo na ameposti hiyo picha wakiwa wako na mtoto wao, na mtoto of course wamemwekea emoji ili asionekane sura kwa sasa hivi, lakini tumeiona sura ya ZUCHU akiwa yuko hoi, maskini ya Mungu amechoka kwelikweli, madaktari wamemzunguka, lakini Diamond bwana alikuwa yuko na simu pale akajipiga selfie moja na kuiposti moja kwa moja Instagram. Bwana, hii picha ina masaa takriban masaa 4 tu tokea ilivyopostiwa na sasa hivi ina zaidi ya likes 300,000. Comment ndio usiseme, yani comment zipo za kumwaga, takriban comment 20,000 kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wameshuhudia tukio hili la Diamond Platnumz kumpokea mwanae akiwa yuko na ZUCHU. Lakini ujumbe wa Diamond Platnumz bwana unasomeka hapa, welcome to the world. Huo ndo ujumbe wa Diamond, maneno ya mwanzo kabisa yanasema kwamba welcome to the world, yani akiwa anamaanisha kwamba karibu duniani. Our precious little angel, yani kama vile hapa our precious little angel akiwa anamaanisha kwamba malaika wetu wa thamani kabisa. You are already loved more than words can ever say, akiwa anamaanisha kwamba tayari unapendwa kuliko hata ambavyo maneno yanaweza yakaelezea. Diamond akaendelea hapa kuweka makopa ya maua maua, makopa vi-emoji fulani hivi vya mtoto, makopa kopa ya kutosha. Hii bwana ni kuonyesha kwamba mtoto aliyezaliwa bwana ni wa kike. Kwa hiyo ndo taarifa rasmi kabisa ambayo imetoka officially kutoka kwake Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anamkaribisha mwanae duniani. Bwana, hii ni habari nzito na imemake headline huko mitandaoni, sio kawaida. Wadau mbalimbali bwana wamebaki mdomo wazi kwamba bwana Diamond kweli ameonyesha kwamba yeye bwana ni baba bora, kwani the day ambayo mwanae anaingia duniani naye pia alikuwepo pale pale leba. Sasa basi bwana, maoni yaliyojitokeza hapa ni mengi mno. Yaani ukizungumzia swala la comment bwana, comment ni za kumwagile. Watoto wa Uswahilini wanasema comment za kumwagile, yani comment za kutosha, comment za kumwaga. Diamond baada ya kuposti na kuweka huo ujumbe, wa kwanza kabisa kuja kucomment hapa alikuwa ni kaka yake. Huyu bwana ni kaka yake, mtu wa busara kabisa, anakwenda kwa jina la Ricardo Momo. Bwana Ricardo Momo amekuja hapa amecomment, amesema kwamba bwana kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Hayo ni maneno ya Ricardo Momo. Nadhani watu ambao wameelewa, nadhani watakuwa wameelewa. Kama hujaelewa basi subiri kwenye comment hapo, kuna watu watakuja kukuelezea. Ricardo Momo kuandika kwamba kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake katika suala zima la uzazi wa ZUCHU na Diamond baada ya Diamond kupost. Bwana huyu hapa mwingine anaitwa Jokate Mwegelo. Jokate Mwegelo ameandika mashallah, mashallah, Mwenyezi Mungu awalinde na husda na kuwapa baraka tele tele. Welcome to the world baby girl. Jokate ameandika hivyo bwana, naye pia amemkaribisha binti wa Diamond duniani. Hongera sana mkubwa. Huyo ni D Voice amekuja kucomment. Hapa bwana mpaka Inos B naye pia amekuja kucomment, huyu jamaa kutoka Congo ambaye pia ni mmoja kati ya watu ambao wameshawahi kufanya kazi na Diamond Platnumz. Lakini yupo Nana Dolls. Nana Dolls naye pia ambaye hivi karibuni